Maema nimeanza kumtazama akiwa bado yuko na kikosi cha Mamelodi Sundowns. Ni mmoja kati ya wachezaji waliokuwa wananivutia sana kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns wakati ule alipokuwa akipata nafasi. Alikuwepo yeye, alikuwepo Mokwena, alikuwepo Themba Zwane. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao binafsi nilikuwa napenda kuwaona. Shalulile ni mmoja kati ya wachezaji ambao nilikuwa napenda kuwaona kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji ambaye cha kwanza kabisa ana uwezo mzuri wa matumizi ya akili, lakini ana ile technical ability hasa kulingana na namna ambavyo ananyumbulika. Ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akautumia mwili wake kumhadaa mchezaji wa timu pinzani. Ni mchezaji ambaye ana jicho zuri la kupiga pasi. Sio mchezaji anaye entertain kukaa na mpira muda mrefu mguuni. Ni mchezaji ambaye ni transit. Yaani anatamani akipata mpira at the same time au release aanzishe shambulizi kwa namna nyingine. Anaweza kuwa hayuko fast kwa maana ya mwili wake, lakini akili yake inafanya kazi haraka. The same applies kama ilivyokuwa kwa Clatous Chama. Sitaki kuwalinganisha kwamba Chama na Mokwena what and what, lakini kuna namna fulani ambavyo wanafanana kwenye eneo la utulivu wanapokuwa na mpira mguuni, kwenye eneo la passing wana vitu kama hivyo ambavyo wanafanana, na ile quick reaction ya akili zao ni vitu ambavyo wanavyofanana. Lakini Mokwena amekuja Simba akiwa tayari umri umeenda, yani no doubt akitumikia Simba muda mrefu sana, labda miaka 3 labda, but I don't think kama inaweza ikafika kulingana na umri wake, lakini kwa aina ya mkataba aliyosaini. Sasa ni kitu gani tutarajia kutoka kwake? Cha kwanza itategemeana na mbinu za mwalimu. Kama ataamua timu icheze kumzunguka yeye, tunaweza tukaenjoy vitu vingi sana kutoka kwa Neo Maema, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana kama timu imemzunguka, lakini kukiwa kuna ile individualism kwamba kila mmoja acheze kuipigania timu, ni Chama anaitumia mguu wa kushoto. Kwenye zile tough games ambazo zilikuwa zinahitaji intensity ya hali ya juu, ndio ambazo zilikuwa zinamfanya Chama anapotea. Kwenye moment chache chache sana ndizo ambazo Chama alikuwa anatokea. Na hiyo inaweza ikawa pia kwa Neo Maema, kwa sababu nimemtazama kwenye mashindano ya CHAN. Haijalishi South Africa walikuwa wanacheza na nani, lakini nature ya haya mashindano ya CHAN kila mchezo ulikuwa ni finali na yalikuwa na intensity ya juu. Sasa ukiangalia the way ambavyo alivyokuwa ana perform Neo Maema, hakikuwa kiwango ambacho mtu anaweza kusema wow, Simba amepata mchezaji mzuri. Lakini kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi ninamfahamu, nimemfuatilia toka akiwa Mamelodi Sundowns, though sikuwa na taarifa wala fikra kwamba ipo siku Neo Maema atakuja kucheza Simba, lakini nilikuwa namfahamu Neo Maema wakati akipata namba kwa kikosi cha Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji mzuri, yani akiweza ku replicate ile performance yake ambayo alikuwa anaitoa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, hapa ni star mkubwa sana kwenye ligi yetu. Hawa wanaosema Simba wamepigwa ni afadhali wangemrudisha Chama, watakuwa na sababu zao ambazo wao wanazi address, na natamani kama ningezisikia hizo sababu zao, lakini kwa sababu Chama yuko 30, 33, 30, 34 plus huko ndio anakochezea miaka 33 na ndiko anakochezea huko. Neo Maema yuko kwenye 29 anaelekea 30. Hapa kwenye temu ya age bado Maema ni better kuliko Clatous Chota Chama. Ukizungumzia kwa experience ya mpira wa Afrika, Neo Maema ni bora kuliko Clatous Chota Chama, kwa sababu Neo Maema amecheza na Mamelodi Sundowns ambayo imechukua African Football League, imecheza fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, and ligi ya Afrika Kusini ni way better ukilinganisha na ligi kuu Tanzania bara. Sasa unaposema Simba wamepigwa kwa Clatous Chota Chama, labda kwenye eneo la urefu, Chama ni mrefu kuliko Neo Maema. Nikisema kuna kitu kitaongezeka kuliko msimu uliopita, nitakuwa natabiri kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu napaswa kwanza kuwaona Simba ya msimu huu na ile iliyopita. Hapo ndipo nitakuja kusema kambi ya Misri walioenda na Fadlu Davids kipindi hiki imekuwa bora ukilinganisha na ile walioenda pia na Fadlu Davids. Kwa hiyo tujipe muda, tutakapoona Simba wanacheza ngao ya jamii, kwanza tutaona kwenye SimbaDay, inshallah tutaona kwenye ngao ya jamii na mechi 2, 3, 4 mpaka 5 za ligi kuu, tutasema yes, kambi ya Misri ililipa au haijalipa. Lakini so far mimi siwezi kusema kwamba kambi ya Misri ni nzuri kwa upande wa Simba au ni mbaya kwa upande wa Simba mpaka nitakapokuwa nimewaona uwanjani.